Alhuda n'umugwi mwiza w'abizigirwa, umurongozi wayo nawe n'umwizigirwa, barafasha imfuvyi mu vyose bikenerwa, batibagiye abapfakazi.
Hamza Mahani.
Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hali shadida. Allah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu neema zake. Hamza Mahani katufanyia juhudi ambayo inatupa Uislamu umetusukuma mbele na tumetakasika kwa muda mfupi. Mashallah, Mwenyezi Mungu awajalie ambayo wanamtuma Hamza na Hamza mwenyewe kutimiza chenye alichotumwa. Tunashukuru sana kama Waislamu tuko hapa, tumempokea mwenzetu na tunamsindikiza, na Hamza Mahani anamshindikiza na ndugu zake Waislamu. Kwa kweli tumepiga fora, mashallah, barakallahu fikum.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ninayo furaha kubwa sana ya kuikamilisha sadaka ya mtoto wetu yatima ambaye nilikimbia naye muda wa kutosha sana. Maskini ya Mungu, mtoto alikuwa mwenye maradhi makubwa sana, ngozi yake ilikuwa ikitiririka na usaha kwa maradhi makubwa kupitia nguvu za Waislamu. Namshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye aliisambaza video clip ya mtoto huyu yatima. Leo nimetoka naye hospitali tarehe 16 mwezi huu wa 10 2025. Rasmi anaelekea sasa nyumbani, mtoto akiwa na afya iliyokuwa nzuri sana. Tumbo lililokuwa likivimba tayari limepungua, lakini madonda yote tayari yamekwisha. Nyuso yake nadhani mnaiona mtoto inatabasamu, hakuna sehemu hata moja kuna kidonda. Ni nguvu za Mungu kwa kupitia nguvu ya sadaka yako. Wallahi niwashukuru Waislamu wote ambao waliokuwa ndani na nje ya Burundi, wameonyesha thamani ya kile ambacho ninachokifanya katika ardhi ya Burundi. Historia imeandikwa leo, Mungu akiwa ni shahidi katika hii siku ya leo. Waislamu popote mlipo, umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Kwa umoja wetu ndio tumemnusuru mtoto huu kwa kupitia nguvu na baraka za Mola wetu. Washukuru madaktari wote ambao wanaopatikana hapa hospitali hii ya Prince Jean Charles kwa nguvu za pamoja. Wallahi ninayo furaha kubwa sana ndugu zangu wana Al-Huda popote mlipo, kupitia ndani na nje ya Burundi, waliohamasisha, walioniombea dua, waliopambana nami. Yatima huu atakuwa yaumul qiyama, atatutetea sisi kwa pamoja. Yatima huu atasimama na sisi. Tunamwomba Mungu kupitia namna tulivyoweza kumsaidia mtoto huyu yatima, Allah kwa pamoja na wote walioungana kwa nguvu hizi, tuhifadhie mema yetu Mola wetu, yawe ni sababu ya kutufungulia mengi ya dunia yetu. Mola wangu, na sisi tuna mengi tunatamani katika dunia hii tuyatimize kupitia mtoto huyu yatima. Basi Mungu tufungulie nasi ya kwetu shida na matatizo tuliyokuwa nayo katika ulimwengu kupitia mtoto huyu yatima. Mungu tufungulie, utupatie baraka kama ziko mbali, tulinde na maadui zetu. Yote tunayoyafanya Mola wangu, hapata kosa wale ambao huku na kule watatukatisha tamaa. Mungu tusimamie kupitia mtoto huyu yatima. Basi kwa nguvu zako Mola wangu, jalia siku ambapo tutaingizwa katika makaburi, yatima huu baraka na swabu tulizozipata. Ninayo furaha kubwa sana ya kuweza kuhakikisha matibabu ya mtoto huyu yatima. Alhamdulillah, namna alivyokuwa ametaabika sana, na leo hapa mtoto huyu yatima, alhamdulillah, asante Mola wangu, nimehakikisha madonda yote kupitia uaminifu wa nguvu ya sadaka za Waislamu. Wallahi Mola wangu nihifadhi mimi pamoja na wote ambao tulimgusa mtoto huyu yatima, na leo anaelekea nyumbani.
Alhuda n'umugwi mwiza w'abizigirwa, umurongozi wayo nawe n'umwizigirwa, barafasha imfuvyi mu vyose bikenerwa, batibagiye abapfakazi nabo mu vyankenerwa.
Hamza Mahani.
Ni vyinshi Alhuda ikora, nukuri turabashimira mu gufasha no gutabara.
Al-Huda, mwongozo wa jamii. Al-Huda, urumuri rw'Abaisilamu. Al-Huda, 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 kundi la faida.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.